Will have another day. That is the way it goes. Na hakuna haja ya marumbano, hakuna haja ya kelele, hakuna haja ya fitina. Wacha tukubali uchaguzi umeisha, na asiyekubali kushinda si nini? Kushindwa si mshindani. Let us embrace democracy. Elections are over. Let us work for the farmers. And we as an administration, the chairman, I know we owe you some money ile ya fertilizer. We are also in difficult space because the money we give you for subsidized fertilizer tunaokota kwa Wakenya. Hakuna pahali iko store ya pesa ya serikali ya Kenya ati inaenda kufunguliwa kutolewa. Tunachukua pesa asubuhi, tunakupea saa 8. Tusipochukua asubuhi, hatuna kitu ya kupatia wewe saa 8. It is that simple. That's the way, some people don't understand the way government finances work. It's revenue and expenditure. The revenue you get from the Kenyan taxpayer through taxes. And then you give it to the ministries and departments and organizations to spend. You only spend that which you have. So we are in a difficult fiscal space in the sense that we are collecting slightly over 2.2 trillion. Then we have a huge public debt that we pay every day. We have salaries, we have recurrent expenditure, and we have the other level of government, the county governments, whom we are giving like 400 billion shillings a year. So we are in a tight space. So we disburse monies as they come. So we look for, once we are in a better space, we'll be able to pay what we owe, but we want that benefit to be passed to the farmer. So governor, umesema hawa watu watumie ile pesa yote wako nayo hapa Mombasa, nimekubaliana na wewe. Lakini wanasema imeisha. Sasa una bahati, umefurahia ya mwaka huu. Hao watu sasa warudi mashinani. Mambo ya kuja Mombasa tena hakuna haja. The induction is over. Si mumesoma? Sasa muende mfanyie watu kazi. Kuna haja ya kuleta hiyo watu yote hapa Mombasa. Mwambie hao wasikize ground kwa sababu hao ndio ground. Si nyinyi ndio ground? Si mimi nasema watu wasikize ground. Ground inasema wakulima wa chai. Ground, uliza mimi nimetoka huko jana. Inasema tupunguze gharama ya production. That is what the ground is saying. Inasema wakurugenzi wawache kuingia first class kwenda ng'ambo. Hiyo ndio ground inasema. Naona hapo mpigi makofi. Hata msipopiga makofi, hivyo ndivyo ground inasema. Na mambo ya ground ndio mwisho. Many people don't like me because I say what the ground is saying. And sometimes what the ground is saying is not very pleasant to leaders. But that is the truth. Tafadhali, justify the trust the farmers put in you. Watu kuamuka mapema kwenda kusema wewe ndio unatosha, unafaa, ni heshima kubwa sana. It's a very big respect umepewa na mkulima. Angalau na wewe umsaidie aweke kitu kwa mfuko, asomeshe watoto wake, ajenge kanyumba nzuri, aweze kujilipia hospital bill akipata kuugua. Hiyo ndio ile kibarua iko mbele yetu. So please, I want to encourage you to work hard. I want us to have better prices. I want us to have a huge bonus. So that tukitangaza bonus, last year nilifanya party ya bonus so that tukapongeza those factories that had done very well. Let us work towards a better bonus pay for our farmers. But most importantly, Let us be men and women of integrity.